Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi.
Yalikuwa sahihi.
Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV.
Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiishi kwa kuzitegemea nguvu za mitandao ni pamoja na Mwijaku kutokea pale Clouds Media Group. Huyu ni mtangazaji kutokea pale Clouds, Mwijaku Bolton ama ukipenda DC wa Insta kama ambavyo anajiita. Ni mtu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa hususan kupitia vituko ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa kuna clip ambazo zilikuwa zikienea zikimuonyesha Mwijaku akifanya kama utani na bodyguard. Sasa kuna press ambayo imeitishwa ama kikao kati ya vijana hawa mabouncer ama bodyguards na media kwamba toa kama kauli ya kumkanya au kumuonya Mwijaku kwamba aache kufanya vile vitendo anavyofanya kwa sababu inaonekana kama anawadhalilisha. Sasa kwa Mwijaku yeye inachukuliwa ni kama utani tu. Sasa kwa mabouncer wameona kama wanadhalilika kwa kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Sasa baada ya ile press kutoka, Mwijaku alienda pale katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika haya: nyie vijana wa kihuni mliokusanyana kwenye press, na waonya mwanzo mwisho kutaja jina langu kwenye magenge yenu. Mkiniuzi nitawatia ndani wote na kuwashtaki kwa kutumia brandi yangu, pumbavu zenu. Akamaliza hivyo. Sasa hii issue ikaendelea. Sasa tukaona kwa baadaye tena Mwijaku akaja akapost, mabaunsa waliokuja usiku kwangu na kujaribu kunivamia, jiandaeni kisaikolojia. Mmejaribu kumuua mbwa wangu kwa sumu, mmeshindwa. Sasa sheria itafata mkondo wake, ndio mtanijua kwa nini nimetokea Kigoma. Matias amewaona, ndio atakuwa shahidi namba moja, akimzungumzia mlinzi wake yule anaitwa Matias. Kama umekuwa ukifuatilia clip za utani za Mwijaku, amekuwa akimuhusisha sana. Sasa Mwijaku hakuishia hapo. Katika ukurasa wake wa Instagram pia ameposti, hii ni RB, lakini pia amejumuisha kile kipande cha video ambacho kiliwaonyesha mabouncer wakifanya press ama kao na waandishi wa habari. Na ameandika hivi: wapeni salamu wa mabouncer wakalipoti polisi haraka kabla hatujawafata. Jaribio lao la kutaka kuniua jana halikubaliki, na niwaambie kuniua hawawezi. Akaatachi pale hiyo picha kama unavyoweza kushuhudia hapa, lakini pia RB ikiwa na muhuri wa polisi kabisa. Sasa swala hili limekaa vipi? Mimi nachokiona kwa Mwijaku hupenda sana kuzitumia platform zake kutengeneza ushawishi, kwa utani waga ni sehemu ya maisha yake, lakini kitendo hiki kwa mabouncer kimechukuliwa kama fedhea, ni kama kudhalilishwa. Sasa kwa upande wako unahisi ni nani yuko sahihi kwa hiki ambacho unaona? Nafasi nzuri sana ya kutoa maoni yako kupitia hapo sehemu ya comment, lakini zaidi pia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa John Justin Jonal, tusahau like, comment na kushare.